Tukitaja ngoma ambazo zinafanya poa sana kwa sasa nchini Tanzania, hautoacha kuitaja ngoma ya kwake Zuchu inakwenda kwa jina la Zawadi. Ni ngoma ambayo imetoka siku ya Valentine, yani tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Mpaka sasa inafanya poa sana kwenye digital platforms mbalimbali. Sasa kupitia DM ya Rick Media, yes, moja kati ya mashabiki wetu wakubwa sana, nimekutana na comment yake ambayo yeye anasema kwamba kuna kipande ambacho kinafanana na melody ya moja kati ya wasanii kutokea nchini Jamaica. Ngoma inaitwa Girlie Girlie ambayo imetoka mwaka 1986. Sasa nataka wewe hapa uisikilize hii ngoma ya huyu mwanamuziki anayekwenda kwa jina la SophiaGeorge kutokea nchini Jamaica kupitia ngoma yake ya Girlie Girlie ambayo imetoka mwaka 1986 na hii ya kwake Zuchu inakwenda kwa jina la Zawadi. Je, ngoma hizi kwenye kipande hiki melody zimefanana?
Kama mapenzi pilipili lako laniwasha nguruwe, shakupa moyo na mwili uwe wako uchukue.
Young man, you too girly, girly. You just a flash it on the world. Eh? Young man, you too girly, girly. You just a flash it on the world. Eh?
Niambie comment yako hapa chini baada ya kusikiliza hivi vipande viwili, huku Zuchu huku SophiaGeorge kutokea nchini Jamaica. Yes, kwa upande wangu mimi naona kuna melody fulani ambayo inafanana, in which sio mbaya kwa wasanii kufanya hivi, kwa sababu unajua hii ngoma ni ya zamani sana, mwaka 1986, na ili uwe mwanamuziki mzuri basi lazima utakuwa unasikiliza nyimbo mbalimbali, nyimbo za zamani. Tumeona wasanii wakubwa wakifanya hivyo. Chris Brown amefanya hivyo, wasanii wengi wakubwa kina Burna Boy, kina nani na nani wamefanya sana hivyo. Zuchu kufanya hivi kama kweli alifanya kwa kumaanisha au alikuwa anafahamu hilo, si dhambi kufanya hiki ambacho amekifanya. Lakini pia sometimes inatokea msanii unaweza kukuta anasikiliza nyimbo nyingi sana na baadaye anajikuta anaandika melody fulani, anaona kwamba ni mpya. Akikaa baadaye wimbo umeshatoka, watu wanamwambia kwamba jamani, hii ngoma mbona inafanana na ngoma fulani.